Kadhalika mfano mwingine wa tatu katika sunna min sunna nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Aisha. Anasema Ummul Mu'minin Aisha, jaat imra'atun miskina, alikuja mama mmoja maskini, wa ma'aha ibnataiha, bibi huyu alikuja pamoja na binti zake wawili, amewabeba, amekuja nao pale. Amebisha nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam, akafungua Ummul Mu'minin Aisha, akamwangalia, akaona mwanamke maskini anahitajia, anataka msaada, ana haja, ana njaa. Akachukua Ummul Mu'minin Aisha katika chakula kilichomo kule ndani nyumbani, nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam, asema fa'ataituha, nikampa thalatha tamrat, nikampa tende tatu. Asema akachukua yule mwanamke tende ya kwanza akampa binti yake moja, na tende nyingine akampa binti mwingine wa pili. Ile tende ya tatu iliyobakia, wale watoto wake, wasichana wake wawili, kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya hali ngumu waliokuwa nayo na njaa pengine ilikuwa imewavama kwa muda, ile tende wakaila kwa haraka haraka wakaimaliza. Tende moja wamepewa, na pengine zilizobaki katika nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam ni kidogo kadhalika, kama mnavyojua nyumba ya salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Sasa ile tende moja iliyobakia, yule mama akawa amekusudia kuila yeye. Falamma rafa'athu ila fiha, alipoinua yule mama tende ile kuipeleka mdomoni kwake, istat'amatha bintaha, wale wasichana wawili wakaililia ile tende. Hiyo moja iliyobakia, wale mabinti wawili wakaililia kwa sababu ile njaa. Ile yao washakula, imebaki hii moja, mama naye ataka kuila, lakini wasichana wakawa wamwambia mama, na sisi tunaitaka hiyo pia. Fashaqqat at-tamra nisfain, yule mama akaivunja ile tende vipande viwili. Wa at'amathuma bintaiha, akatukua kila kipande kimoja akawapa tena, akarudi akawapa wale wasichana wawili. Wakaondoka wakaenda zao, hakuna tende nyingine. Wasichana wawili wakapata tende moja, kila moja moja na nusu, moja na nusu. Amma al-um ma akalat shay'an fabaqiyat ma'a ju'iha, akaondoka pale na njaa yake bado inamkaba yule mama. Falamma jaa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam aliporudi, qassat ummul mu'minin Aisha hadhihi al-hikaya lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, akamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam hikaya hii, haya yaliyotokea na haya aliyoyaona mbele ya nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha qad awjaba laha biha aljanna. Kwa tukio hilo, kwa sadaka hiyo, kwa khairi hiyo aliyoifanya huyo mama, Allah azza wa jalla amekwisha kumwekea pepo kwamba ni wajibu, lazima ataingia. Tadhhiya ya mama, ndipo tuelewe huruma ya mama na mapenzi ya mama na hanan na shafaqa na rahma ya mama, namna alivyoibeba. Hakuna kiumbe anayemzidi mama, ayu alikhwa. Tadhhiya alionayo mama tangu wakati alikubeba fi rahimiha, katika uzao wake, na yeye yuko katika tadhhiya. La tanam, limadha? Liajlik. Mpaka wakati wa kukuzaa, tudhahi binaumiha, anatoa muhanga usingizi wake, anatoa muhanga chakula chake. Anakwambia mwanangu, pengine chakula hakuna, kimebaki kidogo, akakutengezea wewe chakula, umekuja kutoka shuleni, umekuja kutoka wapi, umekuja hivi, akakuwekea chakula chako pale. Ukana unamwambia mamako, haya mama, mbona wewe huli? Akwambia kula mwanangu, mimi nishashiba. Hajashiba, ni kwa chakula kilichobaki ni hicho peke yake alichokuandalia wewe. Hadhi hiya alwalida ambaye Uislamu ukaja ukatuambia waqadha rabbuka alla ta'budu wa wasayna al-insan biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran hatta idha balagha ashuddah wa balagha 40 sana.
Na nusus kama hizi ambazo zinahimiza albir lilum wal ihsan ila al-um ni kwa sababu ya hii tadhhiya na haya mambo makubwa ambayo anayafanya mama. Katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam akasema, inna Allaha qad awjaba laha aljanna.